Bro, Mungu yani kwa jambo unaona ile mnalofanya, nani waweza bro? Wenye pesa wenyewe hawawezi.
Yani tume fight na bado tuendelea kufight yani.
Wallahi, unaona mkifanya hivi napomaliza
Kama jana chukua miango chukua tushaanza.
kama temporary hapa pia sio kama pale kwenye vibanda. Sasa kuonelea hapa takriban watu 50 wanaweza swali jamaa, kwa sababu ya hali zetu ndo.
Naam, watazamaji wapendwa, hii ndio au hiki ndicho kipande cha ardhi ambacho vijana wetu kama hawa katika Taita Taveta University wameweza kukinunua kipande hiki cha ardhi, na wameweza kwa hamasa yao na bidii yao na ari yao na juhudi zao wameweza kuanzisha jengo kama hili kama temporary, ambapo kwamba itakuwa ni msikiti. Lakini kusema ukweli, wallahi ndugu zangu watazamaji, itakuwa ni aibu. Kipande cha ardhi chote hiki, kipande kikubwa sana, leo waje wajenge vile inavyotakiwa ni sisi tuweze kujenga msikiti wa kisawasawa hapa. Kwa hivyo message kama hii twaomba isambazwe kwa wingi ili, na nimehabarishwa hapa, nimeambiwa kwamba katika maeneo kama haya kuanzia hapa Taita Taveta University mpaka Voi hakuna msikiti. Kwa hivyo ikiwa labda wengine wana wasiwasi kuwa labda tutaja kujenga msikiti mahali ambapo kuna msikiti, hakuna msikiti katika maeneo kama haya. Kwa hivyo ukijengwa msikiti huu utaweza kufaidisha vijana wetu wanaosoma katika shule kama hii, lakini pia utaweza kuwafaidisha na wataweza kuswali watu wengine ambao kwamba wako maeneo ya mbali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Juma Nyange, ndio former chairman wa Taita Taveta University Muslim Student Association. Kama mnavyoona hapa maskani hapa hamna msikiti hata mmoja kwa distance kubwa sana. The nearest mosque iko Voi na nyingine iko Ikanga kama unaelekea Nairobi, na nafikiri nyingine itakuwa iko Mwatate, kwa hivyo au la, iko Landi, sorry Landi. Kwa hivyo it's a very big distance, na hapa pia kuna shida kuwa Waislamu wanapata matatizo wakati wa kuswali. Kama ni Ijumaa hapa shuleni, both staff, the Muslim staff, the Muslim students na the Muslim community ambao wako hapa around the university, inabidi wasafiri mpaka Voi waende wakaswalie Ijumaa yao. Kwa hivyo tukaona ni afadhali kupitia matatizo kama haya, ambapo mengine pia ni kuwa kule shuleni tunaposwalia juu kule shuleni kule university tunaposwalia swala zetu za kila siku, pale nafasi tulipopatiwa na shule ni padogo, na inabidi tuswali kwa zamu. Tunaswali wengine wanatusubiria hapo nje. Alafu pia kuna shida kuwa ile room namna inavyoface na kibla inavyoangalia kidogo haziwiani, kwa hivyo inabidi safu ziwe zime slant, na safu ambazo zatoshea pale zikienda sana ni mbili, kwa hivyo sio kila mtu anaswali at once. Kwa hivyo shida kama hizi zikatumotivate tu tutafute msikiti, na pia wanawake wetu kule katika room zao baadhi yao wanalala na wanafunzi ambao sio Waislamu, kwa hivyo wanapatia distractions kama mziki saa zingine, ama saa zingine pia wanaleta wanaume katika rooms, kwa hivyo wale wanawake wetu hawawezi kuswali. So such problems have motivated us kutafuta ardhi kama hii, na alhamdulillah tukaipata kwa 900,000, na tukajaribu tuone tutaitumia vipi ambavyo itapatiana maximum benefit. Kwa hivyo tukajaribu to source for funds mahali kwingi, lakini kidogo tumepata mtihani. Kwa hivyo tukaona ikiwa labda itakuwa ni ugumu kujenga permanent mosque, mbona tusianze na temporary mosque ambayo itashikilia shikilia angalau kama patatokea mtu atakajitolea kuja kutumalizia basi khair inshallah. Ndio maana tukaanza project kama hii ya kujenga temporary mosque. Naam, assalamu alaikum warahmatullah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.